Kana nikosha roho mpaka raao, kakikatika mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, akinyonga mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, akikatika mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, akinyonga mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Katoto moroha mwanana, kama la kizungu la kichina, kananipenda sana, kananipa matamu mimi sina, na wenye wivu sana, uambie limeoza limechina, na wakipigana uambie ili vita nimeshinda, kwa godoro Dodoma watakoma. Singida Mtwara na Kigoma twakichoma. Yendo dida na daka kona akishona. Shadida mtoto wa Musoma kanasoma. Katoto kamefolilo usiku mpaka majogo, kana nikosha roho mpaka raao, katoto kamefolilo usiku mpaka majogo, kana nikosha roho mpaka raao, ikakikatika mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, akinyonga mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, akikatika mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini.
Nimetambua Mungu Baba kuniumba hivi, ana jambo na lake nia. Nimetambua Mungu Baba kuniumba hivi, ana jambo na lake nia. Kuna wale walionicheka eti mie kilema, matatizo ya miguu yaninyimia akili. Namshukuru mama kwa kuwa amenizaa na kushindwa kunitupa. Kuna wengi walio ndani na bado wamesahaulika. Mie mdogo no nazidi omba dua kwa dunia niombe njia. Mama kanizaa, mama kaninyonyesha, nikilia na nibeba, nikaja jielewa kwa elimu akanipeleka. Pote kama mkia inaumalo, mama matusiku niachia inaumalo. Mama inauma sana jamani inaumalo, bado nakupenda sana. Namwona Yuda mbele ya penzi langu jamani, namwona Yuda mbele ya penzi langu jamani, namwona Yuda mbele ya penzi langu jamani, namwona Yuda mbele ya penzi. Do, re, mi, la, so, fa, ti, do.
Okay. Kwa majina naitwa Furaha Selemani Lim, ni mwanzilishi wa kikundi kinachoitwa Friend of Friends Group, ambacho nia na madhumuni yake kubwa ni kuhamasisha vijana kwa ajili ya kuwa na ule moyo wa kujitolea katika matatizo mbalimbali au changamoto mbalimbali kwenye jamii. Leo hii tumekuwa tukifanya event nyingi mbalimbali za charity, tumekuwa tukiwatembelea watoto yatima, shule kwa ajili ya kufanya mentorship program, lakini siku hii ya leo tupo hapa Pugu Sekondari na madhumuni makuu ni kuwatembelea wanafunzi wenye ulemavu. Kwa hiyo tumekuwa tumejihamasisha kupitia mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wahisani wameweza kuchangia vitu mbalimbali na tumeweza kuviwasilisha kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kusupport vitu vyao mbalimbali ambavyo wanauhitaji katika shule hii. Nahamasisha watu wote wengine huko, kama ukipenda kujoin na sisi unaweza kutufollow katika account yetu ya Instagram inaitwa friend_of_friends_group, au unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba ya simu 0754 712 435. Pale tutakupa utaratibu mbalimbali, na kama una sehemu ambazo unahisi kwamba kuna uhitaji, vijana kama nguvu ya taifa tunaweza tukafanya au tukawa solution katika jamii zetu, because matatizo ya Watanzania ni sisi vijana wa Kitanzania tunaweza kuyatatua kwa sababu tunaelewa kwa undani zaidi. Okay, malengo yetu hapo mbeleni ni kuwa na taasisi au foundation ambayo itakuwa ni center kwa ajili ya kuwaunganisha wahisani pamoja wahisani na wadau mbalimbali wanaopenda kusaidia katika jamii zetu, pia na wahitaji ambao wanahitaji wa vitu mbalimbali. Tumekuwa tuna wahisani wengi au wadau mbalimbali ambao wana ule moyo wa kujitolea, lakini hawajui ni wapi au ama ile kiunganishi cha kujua wapi wanaweza kupeleka ile misaada yao au michango yao kwa wahitaji. Kwa hiyo sisi kama Friend of Friends kwa sasa tupo katika mchakato wa Kufanya hii foundation iwe kuisajili kisheria na ijulikane kabisa na serikali. Kwa hiyo nawakaribisha wadau mbalimbali, taasisi, makampuni, watu binafsi, mashirika ya kiserikali na ya umma kushirikiana na sisi kwa sababu hiki ni kikundi kilichounganishwa na vijana. Kwa hiyo ni sisi wenyewe vijana kupitia contribution zetu tumejitoa na tuna huo moyo au vision ya kufanya kiwe kitu kikubwa zaidi sana.
Okay. Kwa majina naitwa Charles Nathaniel Madangi, ni mojawapo wa memba wa Friend of Friends. Hili ni grupu ambalo lilianzishwa kwa lengo kuu ilikuwa ni kusaidia watu ambao wana mahitaji mbalimbali kama vile yatima, wajane na watu wale wote ambao wanaishi katika mazingira magumu. Mimi kama memba nimehamasika kuwa katika grupu hili maana limenisaidia, first of all limenisaidia katika mambo mengi sana.
Kwa majina yangu naitwa Nancy Mangesho na nimeweza kukaribishwa na rafiki zangu kuhusu Friends of Friends, na ndo wakaniambia kwamba kuna event ya kusaidia wanafunzi wanaosoma katika shule ya Pugu Sekondari wenye ulemavu na shida mbalimbali, na nikahamasika kuja kuungana nao kuja kuwasaidia. Ni mara yangu ya kwanza na ningependa kuwakaribisha na watu wengine pia waweze kukaribia katika kujiunga nasi kufanya hili swala, kwa sababu ni watu wengi katika jamii yetu wanahitaji mambo mengi na wana mahitaji mengi, na kwa hiyo tunaomba muwe pamoja nasi kutusapoti katika swala hili.
Kwa jina naitwa Mage. Mimi ni kijana na ninafurahi sana kujumuika na vijana wenzangu tuliokuja siku hii ya leo hapa Pugu Sekondari kwa ajili ya kusaidia kwa kiasi fulani wanafunzi ambao wana ulemavu wa viungo. Mimi nimekuwepo kwenye hichi kikundi kwa muda mrefu, kwa hiyo ni kati ya watu ambao tulijipanga na kuhamasisha vijana wenzetu waweze kujiunga na sisi kufika hapa, na nashukuru Mungu mwitikio ulikuwa ni mzuri, vijana wengi walijitokeza, wakatoa walichonacho hata kama ni kidogo kwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ningependa kushauri vijana wengine wahamasike na hivi, tusiwe tunasubiri misaada kutoka serikalini au kutoka nje ya nchi. Sisi wenyewe tunaweza tukawa hiyo moto, hiyo chumvi ambayo inabadilisha dunia.
Kwa majina naitwa Ibrahim Richard, mimi ni mmoja ya members wa Friend of Friends, lakini pia ni mmoja ya co-founders, nikimaanisha kwamba mwanzilishi wa Friend of Friends. Nimekuwa kwenye hichi kikundi kwa muda mrefu, nimefurahi leo nimejumuika na rafiki zangu. Nilikuwa Iringa lakini nimeona lazima nijumuike na rafiki zangu hapa, kwani pamoja na kufanya charity tunaoifanya leo pia nimepata nafasi ya kubadilishana mawazo na vijana wenzangu. Friend of Friends ni kwa ajili ya wote, wewe kama kijana tunakukaribisha utujoin ili tuweze tuendelee kufanya matendo ya huduma na kuibadilisha jamii yetu kiujumla.
Kwa majina naitwa Juma Aus Ahmadi. Nickname napenda kujiita Juma Jux Dawizi. Nasoma shule ya sekondari Pugu Sekondari, kidato cha 3A. Mimi kwa binafsi nimefurahi kwa ujio wenu, na Mwenyezi Mungu awabariki, na tumepokea kwa hivi mlivyovileta, na Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia, kwani mmetupa furaha, na pia tumepamba macho kidogo kuona dada zetu kidogo, maana ni siku nyingi hatukuwaona. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa mmetuletea kidogo nasi tufurahike, tumeburudika, tunacheza wote, tumefurahi wote, tumepata vinywaji, tumekula. Tunashukuru Mungu na Mwenyezi Mungu awabariki. Muzidi kuja, muzidi kuja kila siku, kila miaka, kila miezi, na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nikiomba mpate kuwashawishi na wengine wao wanaja kutuangalia Pugu Sekondari, waone jinsi vipaji vyetu vilivyopo. Maana kwa mimi binafsi napenda sana muziki. Napenda sana muziki, na nikiomba nipate mtu atakayeweza kunidhamini nikarekodi nyimbo zangu.
Kwa jina naitwa Pasco Charles. Fani yangu mimi ni utangazaji. Lakini kikubwa zaidi ningependa kuzungumzia utangazaji hasa katika mchezo wa leo mkubwa ambao unaendelea hivi sasa kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Namungo ya Kasimu Majaliwa. Kwa kuchambua kwa mfupi tu mtanange huo kwa siku hii ya leo utakuwa ni mtanange mkali, kwani kuanzia Wekundu wa Msimbazi Simba walivyojipanga msimu huu wameweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara, Pia Namungo ni timu ambayo imepanda, ambayo imeweza kuonyesha changamoto kubwa katika msimu huu na mpaka kufika katika upande wa FA Cup kuweza kufika fainali. Kwa mchezo huu utakuwa ni mchezo mgumu sana, kwani tukiangalia hata matukio yaliyopita, mechi zilizopita kati ya Wekundu Msimbazi dhidi ya Namungo, tumeona kwamba Namungo wameweza kuwasumbua sana Simba. Hivyo itakuwa ni mechi ngumu, japokuwa Simba ni timu kubwa ambayo iko vizuri katika kila sekta. Kwa mimi naona mtanange huu utakuwa ni mgumu mno kwa timu zote mbili. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ugeni huu, kwa kuweza kuja kututembelea leo. Ama kwa kweli nimefarijika, mimi kama mimi nimefarijika sana kuona watu kuja kututembelea kama hivi na kuweza kutuletea zawadi mbalimbali ambazo zinaweza kutusaidia sisi, hasa kwa sababu sisi bado ni wanafunzi ambao bado tuna malengo ambayo tunakwenda kuwatarajia mbeleni. Wameweza kutuletea zawadi mbalimbali. Mfano mzuri wa zawadi ambao imenivutia sana ni kile kifaa cha photocopy ambacho kitawafanya wanafunzi wengi ambao hasa wenye disability ambao wanakuwa katika kuandika inakuwa ni shida, kwa walimu wao wa special maalum wataweza kuwatengenezea copy katika masomo yao, notes zile, ili wataweza kuzipata kwa muda mwafaka na kuweza kujisomea ili kuweza kufikia malengo yao.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.